Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ewe mwanafunzi wangu, napenda kukutaarifu nimetoa kitabu kipya kabisa. Kitabu hiki kinaitwa Abjadi Sahihi namba 2. Nimetoa vitabu vingi sana. Mfano kitabu changu cha kwanza na ni kitabu kikubwa kinaitwa Magic Book Volume 1. Wewe mtabibu, wewe mnyonge, basi njoo ununue kitabu hiki kwa gharama shilingi 200,000 za Kitanzania. Ni kitabu kizuri na kimekusanya mitishamba, kimekusanya matarasimu na picha zake, kimekusanya tiba zote mitishamba, kimekusanya tiba ya kitabu, kimekusanya tiba ya tunguri ndani ya kitabu hiki. Lakini pia kitabu changu cha pili cha mitishamba kinaitwa Ushanga wa Bibi. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Ni kitabu kizuri sana na ni kitabu bora na ni kitabu pendwa kabisa. Lakini pia kwa mtu ambaye anayehitaji kupata tiba na kufahamu tiba hususan tiba ya matarasimu, basi njoo ununue kitabu changu kinachoitwa Ulimwengu wa Matarasimu namba 2, kitabu changu cha Ulimwengu wa Matarasimu namba 1. Kitabu changu cha Ulimwengu wa Matarasimu namba 2 utakipata kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Kitabu hiki nimeeleza ndani matarasimu matupu, hususan matarasimu ambayo yale ya adhimu kabisa hayawezi kuonekana kiurahisi katika vitabu hivi. Lakini pia kitabu changu namba 1, kitabu hiko utakipata kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Lakini pia vile vile nina kitabu kinachoitwa Furaha za Allah. Kitabu hiki nimeeleza dua na nyiradi za kufanya mtu mtabibu, mtu mnyonge, namna ya kuswali mtu anaingia katika Uislamu ajui, namna ya kutawaza mtu ajui. Basi ndani ya kitabu hiki nimeeleza dua nyingi na kazi nyingi sana, hususan kwa watu wa nyiradi. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000. Lakini pia nina kitabu ambacho kinachoitwa Mwakuyonga. Ni kitabu kizuri na ni kitabu kilichojaa makombola matupu humo ndani. Ni kitabu cha kupiga tu, ni kitabu cha silaha sana. Mganga ama mwanajeshi bila silaha, polisi bila silaha, kwenda kumuinda jambazi hatoweza kufanikiwa, lazima uwe na silaha. Kwa hiyo na wewe mtaalam lazima uwe na silaha. Silaha yako ni nini? Ni kitabu hiki cha Mwakuyonga. Mpige mtu, mkandamize mtu ambaye anayekuletea jeuri. Mganga hapaswi kuonewa, mganga hapaswi kutukanwa, mganga hapaswi kuwa rere mama. Njoo ununue kitabu hiki kwa shilingi 40,000 za Kitanzania, hutojutia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ila nimeamua kuwaletea kitabu hiki ambacho kinachoitwa Abjadi Sahihi namba 2. Ni kitabu kizuri na ni kitabu ambacho nimeeleza mafunzo mengi sana. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 25,000. Kitabu hiki bwana, nimeeleza kila herufi na kazi yake na nyota yake, na kila herufi ya abjadi 28 nimechambua. Pia vile vile nimeeleza jinsi gani ya herufi hizi zinavyofanya kazi, nyota zake. Kwa hiyo kwa mtu mtabibu ambaye asiyefahamu nyota, kuna mwingine ni mtabibu ajui kupiga shikeri, ajui kuangalia, ajui kutazamia ramli, na mgonjwa ameshakuja anahitaji kutibiwa hafahamu, basi ndani ya kitabu hiki nimekuelezea kwa ufasaha kwamba herufi hii inatawaliwa na nyota fulani, inatawaliwa na mtu fulani na fulani, majina yao fulani na fulani na fulani yanaanzia na herufi fulani. Pia vile vile tarasimu zao ni hizi na hizi na hizi za maradhi, sifa zao ni 1 2 3. Ina maana wewe mganga ukijua na mgonjwa kama yule, unamuuliza unaitwa nani? Naitwa Babu. Ina maana unaangalia kwenye kitabu chako herufi fulani, kaeleza babu kwamba mgonjwa huyu siku yake fulani na fulani na fulani, nikitaka kumfanyia kazi nifanye 1 2 3. Kwa hiyo nimekufunza uganga kwa vitendo kwa lugha ya Kiswahili. Naam. Kwa hiyo nifahamike, ndani ya kitabu hiki tuchukue sample moja ambayo sample hiyo mimi nimependelea kuchukua ukurasa wa 31. Ukurasa wa 31 chini kabisa tunaangalia herufi hii inayoitwa Z. Herufi hii Z au Z ni herufi idadi yake ni 700. Ina maana katika mpangilio wa abjadi kuanzia 1 mpaka 28 kuna idadi ya namba kuanzia namba 1 mpaka 1000. Kwa hiyo hii herufi Z idadi yake ni namba 700 katika mpangilio wa abjadi. Lakini pia na ni namba 11 katika uchambuzi ama kuichambua ndani ya kitabu hiki. Herufi hii inatawaliwa na herufi Z.
Nikisema herufi Z, yoyote ambaye jina lake linaanzia na Z, basi huyo ndiyo mtawaliwa, anatawaliwa na herufi Z. Herufi hii ama Z ina kazi nyingi sana, hususan kupata amani katika moyo, pia vile vile katika mwili, lakini kupata maarifa mengi, kupendwa na watu na kadhalika. Ina kazi nyingi sana. Tuangalie sample moja ambayo kupata maarifa. Mtu yoyote akihitaji kupata maarifa basi afanye hivi. Andika herufi hii kwenye kitambaa cha hariri, kisha zika ardhini kitambaa hicho ukiwa umekisomea juu yake ya Mubidu ya Alam mara 711 siku ya Jumamosi. Andika na majina yako na nia yako ili kupata maarifa mengi sana. Kwa hiyo hapo na imani utakuwa umenielewa. Usisahau unapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka roundabout msikitini hapa. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10 au wasiliana na sekretari wangu moja kwa moja kwa namba za simu 0718 94 66 68. Hizi ni namba za sekretari wangu. Ila usikose kunifollow Instagram na Facebook, natumia Babu Bidabida. Naam, usijali kabisa, nimeanzisha grupu la malipo ambalo grupu hilo kiingilio shilingi 5,000, kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Lakini nina grupu kubwa ambalo la 1,500,000 ada yake, lakini pia nina grupu la kati ambalo ada yake ni 400,000 kwa miezi 4. Naam kabisa. Lakini tukihitaji kupata heshima kwa watu, andika herufi hii zal re ze kwa Kiarabu mara 51 au mara 111 kwenye karatasi nyeupe, na karatasi hiyo isomee herufi hizi hizi mara 500, kisha itunze hiyo anzima au tembea nayo hiyo anzima, na kama ukiweka katika biashara yako basi itaita sana wateja na itakutajirisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kutibu maradhi katika mwili. Hii ni panzia. Yani nikisema panzia ni lugha ya Kiarabu, maana yake ni kinga na ni tiba pia ya maradhi kwa wagonjwa wenye uchawi mweupe katika mwili wao, lakini wenye uchawi mweusi na uchawi mwekundu, au mashetani au maradhi ya aina yoyote ikiwemo bawasiri na maradhi ya aina yoyote katika mwili wako, basi chora tarasimu hii, na kama ni kinga tembea nayo, na kama ni kwa ajili ya maradhi basi chorea tarasimu hii kwa kutumia dhafarani. Baada ya hapo tumia kunywa asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile kwa muda wa siku 7. Zingatia buhuri zake ni unga wa maganda ya ndizi, kwa hiyo utaifushia huku ukiwa unaisomea herufi hiyo hiyo mara 500. Lakini pia sifa zao watu hawa wenye herufi ya Z au Z, sifa zao ni waaminifu sana na wana mapenzi ya kweli kabisa na mapenzi ya dhati. Kama hauamini, hebu chunguza wenye herufi ya Z wana nini. Labda huruka hizo zibadilike kwa watoto hawa wa 90 kuja mbele huku mpaka 2000 hapo, basi wanaweza wakawa weluwelu. Lakini magonjwa yao, watu hao wenye herufi ya Z wana magonjwa mengi sana, hususan magonjwa ya moyo pamoja na maumivu ya kichwa mara kwa mara, lakini pia wanashindwa kupumua vizuri kwa sababu ya unene kupita kiasi. Hebu ufanyie experiment kwamba je, watu wenye herufi Z wana sifa gani? Lazima uwakute wanene sana. Kwa hiyo hao magonjwa yao ndio hayo hapo. Lakini pia wanashauriwa kula chakula ambacho ni kama hiki: tangawizi wapendelee sana kutafuna, fennel wapendelee sana kutumia, broccoli wapendelee sana kutumia, pamoja na ndizi wapendelee sana kutumia, kwani vyakula hivi vitawapenda na vinasafisha sana nyota yao. Lakini chakula kisiokuwa kinawapendeza, chakula hiki hakifai kuliwa kwa watu wenye herufi hii ya Z. Arugula, embe, hans, nyama nyekundu, kahawa, vitu hivi hawapendelei kabisa kutumia, wasipendelee. Lakini siku yao ya bahati kabisa ni Jumatatu na Umur Juma. Tarehe zao ni tarehe 15, tarehe 23, tarehe 16 na tarehe 7 na tarehe 19. Hizi ni siku zao za bahati. Kwa hiyo hapa endapo unataka kumfanyia mtu mapenzi, basi utampiga ndani ya tarehe hizi kwa muda wa siku 5, mtu huyo basi anaweza akarudi kwa uwezo wa Mungu haraka iwezekanavyo. Siku yao ambazo sio za bahati ni Alhamisi na Jumanne, tarehe 4, tarehe 26, 18, 10, 21. Kwa watu wana gym, ndani ya tarehe hizi ndio wanakukung'uta, kukutia nuksi zohali. Kwa hiyo hapa wanaweza wakakuharibu kila kitu. Hivyo napendelea kukushauri mwanafunzi wangu, sio kila mwalimu unampa jina lako kukutazamia tazamia. Wengine ni wachawi na ni wanafiki tu.
Kwa sababu nitolee mfano mimi leo hii utakuta kila mwalimu kama anamjua Babu Bidabida, basi anasema Babu Bidabida ni mwalimu wangu, ama Babu Bidabida mimi ni mwanafunzi wangu. Sawa, anashindwa kutumia ubepari wake, anashindwa kutumia cheo chake kwa ajili ya mambo fulani fulani, lakini yeye anapita katika migongo ya watu. Kwa hiyo hiyo sio tabia nzuri kabisa. Wewe kama umepatiwa mteja, umejiwa na mteja, basi mtibu kivyako vyako, sio eti kwamba Bidabida yule ni mimi hapa ndo mwalimu wake, Bidabida mimi ndo kila kitu kwake. No, mwalimu wangu ni Mwenyezi Mungu na niliyesoma kwao hawajinadi. Kwa hiyo naomba tusameane kwa hilo. Sina mwalimu yoyote kwa Tanzania hii. Kwa hiyo nikija kuangalia rangi zao za bahati ni nyekundu, nyeupe, hudhurungi, rangi ya machungwa. Kwa hiyo hizi ndio rangi zao za bahati, wakipendelea kuvaa hizi kwa hakika watatajirika sana. Lakini pia rangi zao zisizokuwa na bahati ni nyeusi, kijivu, kijani, manjano na zambarau. Mwanafunzi wangu, kitabu hiki ni kikubwa pia ni kidogo kwa muonekano, lakini ni kikubwa kama utakifanyia kazi. Kwa hiyo napendelea sana kukushauri, hebu njoo utumie hichi kitabu, njoo ununue hichi kitabu kwa gharama shilingi 25,000. Tunakutumia kokote na ukifanyie kazi. Na naamini kwamba ndani ya kitabu hiki unaweza ukapata jambo moja tu ambalo jambo hilo likarudisha gharama zako zote kulingana na ulivyonunua, kwa sababu kutibu ni imani ya mtu, na kitabu hiki ni kizuri kurahisishia kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa.